Wamesema hayo mara baada ya kupokea sadaka ya nyama ya ng'ombe kutoka kwa shirika la Direct Aid huko Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi Unguja. Wananchi hao wamesema kuna baadhi ya Waislamu hawana uwezo wa kuchinja, hivyo kupatiwa sadaka hiyo kutawasaidia kujikimu kipindi hichi cha sikukuu na kuwaomba na wengine kuweza kuwasaidia.
Msaada kwetu sisi na familia zetu, wote wanafaidika kutokana na hili. Alhamdulillah, Mungu awalipe kila la heri waliotoa sadaka hii, na naamini inafika kwa malengo yao waliohitaji, naamini inawafika wahusika wakubwa.
Mengine tunawaomba na wao waige mfano kama huu. Wanapotoa sadaka wasitoe sadaka kwa kuchagua kwa watu hawa ni tuwape, hawa tusiwape. Ushanifahamu, hivyo haiwezekani.
Huu tulioupata, lakini vile vile tuendelee kuwaomba kwamba waendelee na juhudi hizi hizi kwa sababu zinaweza kutatua changamoto nyingi za kijamii, ikiwemo kuweza watu kupata chochote kitu kwa ajili ya kufurahi na wao kwenye siku za Idi na sherehe kama hizi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Direct Aid Ayman Mohamed Kamaldin amesema huo ni mwendelezo kwa shirika hilo kuchinja ng'ombe kila kipindi cha sikukuu ya Eid na kuwapatia watu ambao wanastahiki kupewa msaada huo.
الجملة إن شاء الله نغطي جزر أنجوجا وأنجوجا كاملة إن شاء الله.
Jumla ya ng'ombe 400 wametolewa na shirika la Direct Aid na kukabidhiwa waumini wa Kiislamu ambao wanastahiki kupewa msaada huo.